Diamond anapambana, pambanaji, anastahili pongezi sana. Mimi kuniambia sasa hivi msanii mwingine namba moja Tanzania nitakwambia Diamond. Na inawezekana hata miaka 5 au 10 hawezi kutokea msanii mwingine kama Diamond, kafanya vitu vingi sana. Ukimdhihaki basi kama unamchukia bia kuwa tu inspired naye, katoka Tandale, katoka Manzese, mtu mwenye uchungu wa maisha, mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa, hawezi kumchukia Diamond. Ukimchukia Diamond kuna wawili, kama mwanaume basi wewe mwanaume huku, mwanaume upande mwingine. Lakini really gentleman lazima umpende, amkubali Diamond. Mwanamke ambaye anatamani mafanikio lazima amkubali, ampende Diamond.
Msanii wa kwenu vipi ndugu yenu kabisa Harmonize, mnatamania naye awe hivyo kwa sababu katika list sasa hivi ya Diamond Harmonize.
Hapana, sasa hivi Diamond mimi nikampa Diamond Marioo. Harmonize ni msanii mzuri by the way. Lakini sioni katika ule uchungu ambao kwa sababu kipindi Diamond yupo kama Harmonize alikuwa bado anapush sana kufanya kazi, lakini Harmonize sasa hivi utakumuuliza utamuuliza tu katika mapenzi labda Harmonize na Kajala. Sio msanii mbaya Harmonize, ni msanii mzuri sana lakini apush muziki. Harmonize ana kipaji kikubwa, anaimba sana lakini hustling kama za Diamond bado hajamfikia. Ndio maana Diamond tangu unamjuaje anaye kunenepa, lakini Harmonize kidogo tu kanenepa, sio hivyo.
Mkali nikurudishe. VIP birthday party industry nzima amekutanisha hapa, ni siku yake ya kuzaliwa, na sisi wanahabari tukasema tuzungumze naye bwana habari zake, lakini pia kwa nini amekutanisha wasanii wote katika siku yake special kabisa ya kuzaliwa akiwa na wenzake pia hapa tuzungumza nao. Inakuwaje mkali?
Kama mwana mamen niko fresh sana.
Uko vizuri? Anasema kwa mara ya kwanza mkali wenu leo umepoa maana
Mimi mbona kupoa kawaida. Ila kwa maana mimi mpaka nimejishangaa. Kumbe mimi nikiwa serious naweza nikapendeza.
ndio.
Yeah, kabisa.
Hongera pia kwa kuzaliwa.
Asante sana, asante sana.
Sawa. Kwa nini umeamua kufanya sherehe pia leo na kukusanyisha baadhi ya washikaji zako pia ndugu zako wa karibu kuwaleta hapa Mikasa Salon?
Mi sipendagi sana kufanya parties lakini na marafiki na majamaa na wengi, lakini pia kuna siku niko kwa babangu Jodevi. Jodevi juzi kafikisha miaka 43 sijui 39. Jodevi alisema akafanya birthday. Jodevi na umri wake wote lakini akafanya birthday. Nikamuuliza kwa nini unafanya birthday? Akasema birthday ni kusherehekea siku ambayo umezaliwa kwa mwaka mara moja tu. So ukipata nafasi ya kufurahi, furahi, kwa sababu happiness moments zinakuja mara chache sana kuliko sadness moments. Yaani mara nyingi sana hata sisi vijana kimaskini sadness moment ni asilimia 70, alafu happiness moment ni asilimia chache sana. So ndugu yangu bwana DJ Classic ni mdogo wangu akasema, mkali, we can do something. Najua sio vitu vyako vya kufanya nini, lakini tufanye kitu. Nikasema kweli inawezekana, mbona inawezekana. Akaniambia unajua VVIP sana, unajua wewe ni mtu muhimu sana. Nikasema basi poa, kwa sababu mimi mtu muhimu, na mimi na watu wangu muhimu. Sio kila mtu ninayefahamiana ni muhimu katika maisha yangu, lakini kila mtu muhimu katika maisha yangu ni muhimu. Nikasema ngoja niwalike watu wangu muhimu, so kila aliyekuja ni mtu muhimu sana kwangu. Hata yeye bwana mama nikuja hapa ni muhimu, na wengine.
Mwitikio upoje lakini kwa master wenzako ambao umewaalika wapo au excuse zimekuwa nyingi?
Mimi sijapata excuse hata moja. Mimi kila aliyemwalika kanaidi atakuja. So hata sipokuja kwangu sio mbaya. Mimi nimealika VVIP, ndio maana ukiangalia katika posta zangu mimi sio tu kila mwenye maarufu au celeb ndiye nimemwalika. Kila mtu mwingine unaangalia unani humjui, lakini kwangu mimi ni VVIP. Yaani mimi VVIP sio tu kwa sababu maarufu au kwa sababu star au kwa sababu celeb. VVIP ni yule mtu ambaye ana asilimia hata moja ya umuhimu katika maisha yangu. Huyo ndio VVIP. Yeah.
Mwijaku anasema wachekeshaji mnahudhuria sana matukio ya watu, mmeshindwa kujibrand. Nimejaribu kufuatilia pia wachekeshaji wenzako umewaalika, wakiwa hawajaja tuseme wamemsikiliza Mwijaku, wanajibrand sasa kwa mchekeshaji mwenzao hawaji.
Inawezekana. Ikitokea amejibrand ni nzuri zaidi, lakini katika maisha ni wewe, mama, maisha ni wewe. Sisi wasanii wengi asilimia 95 tunaishi katika maisha tu ya kuigiza, yaani hatuishi katika seriousness. Huo ndio ukweli usioweka. So mbaya sana wakati tunaendelea kuishi katika maisha ya kuigiza, alafu mtu mmoja ambaye yeye ana maisha yake akakucontrol wewe uishi kama yeye anavyotaka. Mbaya sana. Mimi ni mtu ambaye mimi sijafanikiwa, nina shobo sana kwa kila mtu ambaye naona kanipiga hatua. Mimi ni mtu ambaye naishi kwa kuwashobokia sana watu. Mama, mimi nakushobokia sana wewe, unajua. Sio mimi mtangazaji namshobokia kwa sababu gani? Maisha tunatofautiana. Mwijaku ni mtu tu mmoja, unajua na maisha gani. Kuna siku nani Haji Manara alisema Mwijaku bwana ana shape kuliko mwanamke asijui, unajua. So ikitokea mtu kama eti Mwijaku kaambia mnakuwa kama machana nyinyi wote, ila kweli utakuwa una akili au sawa kiakili. Ishi wewe, yani wewe ishi. Mbosso kakuita mwanangu, oya mkali njoo bwana nitakupa 20,000. Nikiangalia tangu asubuhi sijala nisiende.
Mimi naenda, sio Mbosso tu kangu. Hata wewe mtoto wako akizaliwa akiniita bwana kuna 5,000 mimi nakuja, kwa sababu maisha ni connection. Ustar sijui branding ni vitu ambavyo vipo. Ustar sio kila mtu anatamani kuwa star, wengi wanatamani kuwa mastar, lakini sio kila star anatamani kuwa star anaweza kuwa star. Umaarufu au branding ni tunu ambao Mwenyezi Mungu anakupa tu. So watu wengi wanaishi katika ustar, wanaonyenyekea sana mpaka wanakonda. So mimi niko tofauti. Mimi nikienda mtu akiniita naenda, hata naweza kukuta hapa kesho hapa. Mtu akinialika tukio na nusu na mtu wangu karibu naenda. Mimi sinaga sijui kwa sababu moja yako je kunipata hela umeme. Aya, sasa mimi nimsikize Mwijaku au nimsikize sijui nani? Uongo, mimi sishi hivyo. Ila hawa madogo ambao ustaa unapelekesha, unajua kwa sababu kuna watu wengine ustaa unawapelekesha mpaka unajua jamaa mbona anakonda huyo? Mbona maarufu kia anakonda? Hana gari kia na gari kubwa. Na maana sio range sio yake, kapost range leo kesho umuone nalo. So mimi tofauti. Mimi ni mtu ambaye kama sina gari sina gari, naendesha pikipiki. Ukitaka kibao naendesha pikipiki. Kama nipewa BMW X5 yangu basi yangu. Nimeona sielewi BMW nimekuuzia wewe labda nimekuuzia yangu. Kwa maisha ndio sasa sina gari, nipo hapa nimekuja kwa miguu kutoka Goba hadi Tabata. Ndio maisha yangu.
Si ndio? Sasa ukiwa kama msanii pia tupongeze alichokifanya Simba, upo kwenye sanaa, mkali wenu pia Platnumz London imekuwa noma sana, show fulani amazing pia.
Yeah.
Maoni yako kwenye hilo?
Sasa Diamond ile kawaida. Yaani Diamond kawaida. Diamond huyu Diamond nimemchukulia mdogo. Tanzania kwa wasanii wa music, yani Diamond namba moja, kitu iko kishajipa. Watu ambao tunamaliza. Umeona bwana? La tuambie dakika moja tu, dakika mbili tunamalizia. Diamond ni msanii mkubwa namba moja Tanzania na East Africa. Ukikubali sasa, usipokataa sasa. Diamond aliyofanya hakuna msanii mwingine ashaye kuyafanya. Watu wengi wanasema Diamond sio wengine wameponda, hakuna aliyeponda. Ila unaweza kaangalia mwenyewe binafsi ukaponda mwenyewe kwa akili yako, ukajiuliza ukajijibu. Lakini hicho kifaa Diamond kile ni kawaida, inabidi aifanye muda mrefu. Diamond anapambana, pambanaji, anastahili pongezi sana. Mimi kuniambia sasa hivi msanii mwingine namba moja Tanzania nitakwambia Diamond. Na inawezekana hata miaka 5 au 10 hawezi kutokea msanii mwingine kama Diamond, kafanya vitu vingi sana. Ukimdhihaki basi kama unamchukia bia, kuwa tu inspired naye, katoka Tandale, katoka Manzese, mtu mwenye uchungu wa maisha, mtu ambaye anahitaji mafanikio makubwa, hawezi kumchukia Diamond. Ukimchukia Diamond kuna wawili, kama mwanaume basi wewe mwanaume huku, mwanaume upande mwingine. Lakini really gentleman lazima umpende, amkubali Diamond. Mwanamke ambaye anatamani mafanikio lazima amkubali, ampende Diamond.
Msanii wa kwenu vipi, ndugu yenu kabisa Harmonize, mnatamania naye awe hivyo kwa sababu katika list sasa hivi Diamond Harmonize.
Hapana, sasa hivi Diamond mimi nikampa Diamond Marioo. Harmonize ni msanii mzuri by the way. Lakini sioni katika ule uchungu ambao kwa sababu kipindi Diamond yupo kama Harmonize alikuwa bado anapush sana kufanya kazi, lakini Harmonize sasa hivi utakumuuliza utamuuliza tu katika mapenzi labda Harmonize na Kajala. Sio msanii mbaya, Harmonize ni msanii mzuri sana, lakini apush muziki. Harmonize ana kipaji kikubwa, anaimba sana, lakini hustling kama za Diamond bado hajamfikia. Ndio maana Diamond tangu unamjuaje anaye kunenepa, lakini Harmonize kidogo tu kanenepa, sio hivyo.
Mkali, nikurudishe kidogo kwenye tukio lako hili. Umeliita ni VVIP kwa maana kwamba watu fulani maalum. Siku mbili zilizopita palikuwa na birthday party ya Sophie Juakali. Alizungumza maneno ambayo mashabiki wengi sana wamechukizwa. Kama sikosei, Ashakum Sematusi alisema kwamba party yangu mimi sialiki na nimealika watu ambao wasanii wakubwa, sialiki nuka mikojo. Party yako umeandika VVIP kwa maana kwamba watu fulani maalum. Uone kama na wewe umelala mule ambapo Sophie amelala, umeweka sehemu fulani ambayo kuna baadhi ya watu hawezi kuja. Tusemeje hapa?
Hebu nitajie watu watatu tu VIP kwako wewe nione, ambao watu wasema maalum, watu watatu VIP kwako wewe ambao unajua VIP. Umeona huu unamjua wewe? Au unamfahamu? Au unamfahamu? Lakini mimi ni VIP wangu. Lakini kwa Sophie akiona inawezekana akatavinuka mkojo. Kwa hiyo kila mtu ana VVIP kutokana na lifestyle yake. Me anyone can be my VIP bila kuangalia sura na ndio hapo unaona hapa sio maarufu lakini my VVIP. Huyu sio RJ the DJ, lakini kwangu ni VIP. Kwa mimi VIP kama nilivyosema nyote mmekuja kwangu mimi ni VIP. Sio vinuka mkojo, lakini kwa Sofia Melo inawezekana nyewe kwake mkavinuka mkojo. So mimi VVIP ni mtu ambaye ana mchango mkubwa katika maisha yangu, iwe maarufu awe kilema, awe mbaya, awe mzuri, huyo ndo VVIP bila kuangalia umaarufu wa mtu. Sophie kawalika maarufu, mimi sijaalika tu maarufu, mimi nimeandika kila mtu ambaye ni VVIP.
Neno moja kwa ile ambalo amezungumza Sofia, neno lako ni lipi?
Mwanamke pia alielewa, kwa hiyo mimi namwambia tu msamaha, alikosea iko.
Si ndio? Na kumalizia bana, kwa siku yako ya kuzaliwa, labda una dedication yoyote na nini?
Happy birthday to me, 23 years, miaka 23 ni miaka mingi. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Miaka?
23. Nimezaliwa 2002 tarehe 5 mwezi wa 6. La kumalizia tarehe 20 ninapambana na Habibu Pengo. Habibu Pengo. Hamna 23, usinidogoshe bwana. La kumalizia tarehe 20 napambana na Habibu Pengo na gombania mkanda wa PSC kwa mara kwanza.
Raundi 8 sijawahi kupigana, upengo ni mgumu, lakini inshallah Mungu yaye. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kukutana na watu wangu muhimu, mradi ni wage, huwezi jua ulingoni za nkafa, unajua vile. Hiyo ndio lengo kwenye pambano. Kwa hiyo lengo sababisha kuleta hapa ni kuaga. RIP mkali wenu. Asante sana.